Hatuwajui kabisa hapa Kapkateny. Hii Kapkateny imeachwa. Ukiona barabara inatengenezwa kuanzia huko juu inakuja na kwama mahali fulani pale. Ingine ya huko chini ya Bungoma inatengenezwa Kabuchai inakwama pale chini. Sisi hapa Kapkateny kama soko, choo peke yake hakuna. Kibanda ya kina mama hapo hakuna. Hata ukiangalia penye tumesimama saa hizi ni boda boda shed. Lakini hakuna chochote kenye kimefanyika. Tafadhali, kama wanajua sisi ni wapiga kura na ni Wakenya, watusaidie na sisi pia tufaulu na tukue kama vijana wengine. Na chenye naweza omba vijana washike kadi ya kura, ndio tunaweza faulu huko mbele. Yangu ni hayo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Humphrey Kimtai. Kwa majina naitwa kama Humphrey Kimtai, mkazi wa Kapkateny. Natoka eneo la Mount Elgon. Sisi kama watu wa Mount Elgon, mbunge ametuacha kama watu wa Kapkateny. Juzi rais amekuwa Mount Elgon. Ni soko tu mbili ambazo zimejengwa Mount Elgon. Ni Kipsigon na soko ya Cheptais. Rais hajui masoko zingine kama Mount Elgon. Sasa tunaomba rais akuja Western ajaribu kukumbuka masoko zingine. Sisi kama watu wa Mount Elgon, Waluhya, hasa Waluhya Mount Elgon, hatujaajiriwa kazi yoyote. Ukienda kutafuta kazi lazima ukuwe unajua kuongea lugha ya Kisabaot. Sasa tunaomba Mheshimiwa Kapondi, jaribu kubalance eneo zote, jaribu kubalance eneo zote kuandika vijana kazi. Hasa upande wa bursary, MCA wetu hapa wa Kapkateny Ward akipeana bursary anapeana upande moja. Hii MCA anaitwa Joan, Madam Joan. Tunaomba Madam Joan pahali popote alipo, akipeana bursary ama akifanya maendeleo, akumbuke hii soko ya Kapkateny. Hii soko ilianza kitambo mbele ya Cheptais. Lakini sasa ukienda Cheptais imejengwa kuliko Kapkateny. Soko imeachwa ni chafu. Tunaomba serikali, jamani, kumbuka hii soko yetu. Shule ya Kapkateny Secondary haina ofisi, lakini Mheshimiwa Kapondi akikuja hapo hatusaidii kitu chochote. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Watu wa ACC wafuatilie kesi tuliyopeleka kotini juu ya ofisi kujengwa Kapkateny. Tunaomba ACC jaribu kufuatilia kesi. Mambo na kujenga choo, wamama soko hii na wafanyabiashara hawana choo. Wamama wanaenda kwa maboma za watu na wanaenda tena pia kwa msitu. Tunaomba pia wajenge choo na wajenge soko ya Kapkateny. Soko yetu ni chafu na soko ni soko ya kitambo. Sasa tunaomba county government, Mheshimiwa Lusaka, tangu kuja hapo wakati ya campaign hadi saa hizi haujui Kapkateny, sijui tulikosea nini. Sasa Mheshimiwa Lusaka, pahali popote ulipo, tunaomba ukumbuke soko ya Kapkateny, hata kama unamaliza muhula wako, lakini tunaomba utukumbuke sisi nasi pia tufanyie maendeleo kama sehemu zingine. Ukiangalia mabarabara zetu zimebomoka zote, hatuna barabara. Tunaomba tafadhali mtujengee barabara sisi nasi tukue kama maeneo zingine, hatuna barabara popote. Mambo na elimu, shule yetu ilijengwa juzi hapa Kapkateny, darasa moja iko condemned sasa hivi tunaongea hivi. Ilijengwa na ilijengwa vibaya na contractor mwenye alikuwa. Sasa tunaomba contractor mwenye alikuwa huyo ajaribu, watu na ICC wajaribu kushika huyo contractor, wamuulize alijenga aje shule. Ni hayo tu.